Somea Warumi 10
Read for us Romans 10,
kuanzia 10 mpaka 13.
from 10 to 13.
Sasa ni moyoni uamini
So in your heart to believe,
Bwana hakunitia mema.
the Lord never called me.
Moyoni uamini Bwana alinitia mema, hakunitia mabaya kweli, alinitia mema.
You believe in your heart, the Lord called me for good things. He never called me for evil. He called me for good things.
Uamini hivyo, Bwana hakunitia mabaya, alinitia mema.
You believe that way, the Lord never called me for evil, He called me for good things.
Usiangalie hali ngumu ya maisha ulionayo
Don't look at the hardship of life you have right now,
au miaka umekaa na shida hiyo.
or the years you've stayed with a problem.
Kukaa siku nyingi shida si kwamba haiwezi ondoka.
The problem staying for long doesn't mean it won't go away.
Pengine Mungu si kwamba hakuoni, lakini anataka ajitukuze kama utamwamini.
Maybe God, it doesn't mean he doesn't see you. But he wants to glorify you if you'll believe in him.
Ndio siku moja wakaona mtu
That's why one day he saw one.
ni kilema tangu atoke tumboni.
This is a crippled man from the time he was born.
Yeye alikuwa kipofu vile.
I don't know whether he was blind.
Wakamuuliza, na huyu naye mwenye dhambi ni nani?
They asked him, and this one too,
Ni wazazi au huyu?
who is the sinner? Is it the parents of this person here?
Bwana Yesu akasema, wazazi si wa dhambi, wala yeye mwenyewe si mdhambi,
The Lord just said, parents are not sinners, neither himself not a sinner.
lakini alizaliwa hivyo ili Mungu atukuzwe.
But he was born that way for God to be glorified.
Akae miaka yote hivyo tangu kuzaliwa,
To stay all the years from the time he was born and be healed, people to glorify God.
apone, watu wamtukuze Mungu. Na akaponya na Yesu, watu wakashangilia Mungu.
And he was truly healed by God.
Kwa hivyo unapotabiriwa kwamba Yesu anaweza shida yako hiyo,
So whenever you're prophesied to that Jesus is able to work on your problem,
usiwe kama yule akida mkuu wa mfalme aliyesema kama madirisha yangefunguka ya mbinguni tungejua jambo hili kama lingewezekana.
don't be like that governor of the king who said, would the heavens open? You would have known truly this matter is possible.
Akaambiwa utaviona lakini hutakula, maana hakuamini.
He was told, you see truly, but you won't eat thereof, because he never believed.
Na imani ndiyo barabara ya kwenda kwa Mungu.
And faith is the way forward.
Imani ndiyo sarafu ya kununua mema ya Mungu.
Faith is the currency to purchase the goodness of God.
Ndiyo sarafu kama vile sarafu ya Kenya, sarafu ya ulimwengu wote dola.
That is a currency like the Kenyan currency, the dollar, world currency.
Ukiwa na hiyo wajisikia salama duniani, hata shida za hapa duniani huziogopi.
When you have it, you feel you're very secure. You don't even fear the problems in this world.
Lakini sarafu kuu
But the greatest currency
uwe nayo ni kumwamini Bwana Yesu.
you have it is believing in the Lord Jesus.
Sarafu kuu kupita fedha na dhahabu ya duniani,
The greatest currency
uwe na imani kwamba Yesu ni Bwana
you should have faith that Jesus is the Lord,
na kwamba Mungu alimfufua kutoka mautini, yuko hai.
and God rose him from death. He's alive.
Hiyo ndio sarafu kuu uwe nayo moyoni.
That is the greatest currency you should have.
Na dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, na wote wakao ndani yake ni mali yake, matajiri wote ni mali yake.
And the world and all in is the property of the Lord. And all abiding in is the property of the Lord. All the rich are the property of the Lord.
Ukimwamini yeye anaweza kuamuru popote pale.
When you believe in him, he can command from in any corner.
Ukimwamini yeye anaweza kuamuru chochote kile,
When you believe in him, he can command from any corner.
anaweza kuamuru yoyote yule, aseme huyu mfanyie kitu hiki, ukimwamini yeye.
He can command any person to say, this person do this for him. When you believe in him.
Maana dunia na vyote vilivyomo ni mali yake,
Because the world and everything is the property of the Lord.
na wote wakao ndani yake ni wake.
And all abiding in is the property of the Lord.
Sasa ukimwamini yeye ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, na wote wakao ndani yake ni wake,
So when you believe in him who and all abiding in is property, so you are very safe and greatest richest person.
basi wewe uko salama, tena ni tajiri mkubwa. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio usiolewe jana juzi, ni mwezi mmoja miwili, ni mwaka, ni miaka miwili.
That's why don't be married a month or 2 years.
Wasema mbona maisha ni duni hivi?
You say, why is the life so inferior this way?
Mbona sina hiki?
Why don't I have this?
Na mbona tukae hivi?
And why should we stay in this manner?
Sikiliza hao wanaoshuhudia leo, walianza maisha gani
Listen at those who testify today. From which level did they start from?
na leo wako wapi?
And today, where are they?
Na Mungu hawezi kuingiza kwa mema mpaka uanze kwa manyonge kwanza.
And God can't take you to good things. It's until you start from the inferior level.
Yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini.
He exalts the weak from the dust.
Sasa kwanza ni ukubali kukaa mavumbini kwanza.
So first of all, stay in the dust.
Ukubali kukaa mavumbini ndio kesho akuinue.
You accept to stay in the dust. That's why tomorrow he'll exalt you.
Uko mavumbini lakini umwamini yeye kwamba lengo lake si nikae mavumbini, lengo lake ni nikae mahali pazuri.
You are in the dust, but you believe in him. That he doesn't mean me to stay in the dust. He's aiming me to stay in a good place.
Tafakari maisha yako.
You meditate your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utulie
And be calm.
na usimtende dhambi,
And don't commit sin unto him.
umngojee yeye Naye anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
You wait for him And he says, those who wait for the Lord shall get new strength.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamngojeao Bwana
Those who wait for the Lord,
nguvu mpya, si ndio?
new strength, they shall obtain in the name of Jesus.
Wataipata kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Maana yeye ni Bwana kwa wote.
Because he's Lord unto all.
Lakini mpaka ukubali matope na mavumbi
But it's until you agree with the weak level
yapite juu yako kwanza,
to come upon you first.
kama vile Bwana Yesu alivyotemewa mate na kila fedheha.
Like the Lord Jesus, how he was spattered on in all kind of dismay.
Tusomee
Read for us
Warumi 10:10
Romans 10:10
mpaka 13.
to 13.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni yule Bwana wowote wenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Amen.
Amen.
Moyoni
In your heart,
uamini
you believe
kwamba Yesu ni Bwana,
that Jesus is Lord.
alifufuka, yuko hai, aliniitia mema.
He resurrected. He's alive. He called me for good things.
Na kinywani mwako unakiri kuwa Yesu ni Bwana.
And in your mouth, you confess Jesus is the Lord.
Maana kukiri kwako
Because your confession
kunakoambatana na moyoni mwako imani yako.
that is equal to your heart.
Wengine wanakukiri kuzuri kabisa, Yesu ni Mwokozi wangu na ni Bwana wangu, lakini hapa moyoni sivyo alivyo.
Some confess very well indeed. Jesus is my Savior and my Lord. But in the heart, it's not how they look.
Lakini kukiri kwako kwamba Yesu ni Bwana ataniokoa, viambatane na imani ya moyoni mwako.
But your confession that Jesus is the Lord, He'll save me, to be equal to the faith of your heart.
Hapa moyoni uwe hivyo.
In your heart, be that way in nature.
Anasema utatahayarika.
He says, you won't be ashamed.
Unamkiri kwamba ni Bwana, kwamba atanitoa matopeni hapa, na moyoni unaamini hivyo, sawa sawa na kukiri kwako.
You confess is the Lord, that He'll take me out of this mud. And in your heart to believe that way, according to your confession, in your heart you are certain that way, that He'll save me, not only with the lips, because saved people need to confess by any matter.
Moyoni una hakika hiyo kwamba ataniokoa, si hapa kinywani tu, maana waongofu ni lazima wakiri. Tulikuwa tukafundishwa kule kwetu kwa dini,
We used to be taught in our place in the religion, as a saved person, you need to confess Jesus is the Lord
mwongofu ni ukiri. Yesu ni Bwana wa maisha yangu tangu mwaka wa 60 na ngapi?
of my life from 1990s.
Maana kinasema chuo walimshinda kwa ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo.
Because the Bible says they overcame him through the testimony and the blood of the Lamb.
Kwa damu ya mwana kondoo maana yake ni kwa imani yao,
By the blood of the Lamb, meaning it is by your own faith.
na ushuhuda wao maana yake ni kumkiri.
And their testimony meaning confessing.
Sasa hata hajaokoka, hajafikia mema, lakini tukawa tumaamishi wewe ni ukiri kwamba umepona.
So he's not saved, he has not attained good things, but you are made to believe that.
Lakini hapa moyoni unaamini kurogwa, unaamini ulikanyaga uchawi, una uchungu na jirani kwamba ndiye mchawi,
But in your heart, you believe in witchcraft, you believe and stepped on witchcraft, you are bitter to your neighbor, is a sorcerer, but you confess Jesus is the Lord, and he saved me from then.
lakini unakiri kwamba Yesu ni Bwana na aliniokoa tangu. Ndio tukakiri hivyo, lakini hatukufikia mema, maana tunakiri visivyo hapa moyoni.
We confessed, but we never reached to good things because we confess wrongly in the heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anasema kwa maana kwa moyo wako ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana
But he says, for with your heart, when you confess Jesus is the Lord,
utapata haki zako, na kwa kinywa ukimkiri utaokoka.
you shall get your rights. And again, when you confess with your mouth, you shall be saved.
Kwa maana andiko lasema ya kwamba kila mwaminie hatatahayarika, aibike.
Because the scripture says, whosoever believeth in him shall not be ashamed. Him to be ashamed.
Wakiri huko moyoni ndivyo waaminivyo kwamba Yesu ni Bwana, alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
You confess and you believe in the same way that Jesus is the Lord. He came, I have life and have it abundantly.
Na unavyokiri hivyo ndivyo waaminivyo moyoni, ndivyo unavyokuwa na hakika moyoni mwako.
And the way you confess is how you believe in your heart. Is how you are certain in your heart.
Anasema hutatahayarika, wokovu utauona kesho.
He says you won't be ashamed. You shall see the salvation tomorrow.
Ta watu waseme, hali ile aliyokuwa nayo ile, kweli Mulungu yuko.
People to say, the condition he had yesterday, truly God is present.
Na ndio kazi Yesu anayotaka hiyo.
And that is the work that brought Jesus on earth.
Baba atukuzwe ndani ya mwana.
And Father to be glorified in the Son.
Ndio Mungu anavyotaka afanye kazi katika sisi.
That's how God wants to work in our midst.
Atie mema ili Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu.
To put good things for God to be glorified in his Son Jesus.
Anafanya na wale waaminio.
And he works with those who believe.
Kuamini ni kuwa na hakika.
Believing is being certain.
Aliniitia mema,
He called me for good things.
sikuunganishwa bure na ndugu huyu na dada huyu, na
I was not joined in vain to this partner.
manyonge haya yataondoka.
These weaknesses will go away.
Wacha watu waone fedheha zako, wacha watu waone kutofaulu kwako,
Let people to see your dismay. Let people see your failures.
ili kesho Mungu akutukuze, wamtukuze Mungu, si wewe.
So that tomorrow God to glorify you. They glorify God, not you.
Lakini kusema mtu kama mimi, hali kama hii, maana yake wataka utukuze wewe, wataka utukuze wewe.
But saying one like me, a state like this, the meaning is you want to be glorified. You want to be glorified.
Ndio sisi tulikuwa hapa na aibu nyingi
That's why we are here with a lot of shame.
na mwenzangu yule.
With my partner.
Mtoto wetu wa kwanza alikuwa mnyonge, kamekonda,
Our firstborn was very weak and lean.
tunakafunika funika humu kanisani, tunaona aibu.
We would cover him in church here. We feel ashamed.
Dada akija humu anamfunika, na tumepatana huyu mtoto hata si wa kushikwashikwa na watu huyu jamani.
When my wife comes here, she covers him. And we agree, we don't need people to be carrying this baby.
Tumepatana, huyo unafunika funika angalau.
We agreed, it's better you cover him very well.
Tatu akiambiwa nipatie, nasema amelala.
When she said, bring me, she says, he's asleep.
Mama akayapata.
Then our founder mother got it.
Mama mwanzilishi akasema nini?
The founder mother got the report. She said, you.
Yaani mwataka tayari watu waone matukufu kwenu, matukufu, matukufu, matukufu.
So you want people to see the glory in you. Glory and glory.
Msipokubali manyonge haya, watu waone udhaifu wa mtoto na mbavu ziko zimetoka, waseme ni nini?
If you don't accept these infirmities, people to see the weakness of the child and the ribs out and say, what is the case here?
Kesho Mungu atie afya,
Tomorrow God to put health in him.
waseme Mungu yuko.
Then they say, truly God is there.
Maana yule vile alivyokuwa na vile alivyokuwa yule na vile alivyokuwa kweli.
Because the way the child was and how he was and how he was, truly God is.
Lakini mwataka mtukuzwe ninyi, tayari mfanye kuona matukufu ndio yaje mbele za watu.
But you want to be glorified yourself. Already to see the glory coming in the sight of men.
Mkiwa na manyonge mnajificha, lakini kukija mazuri ndio Bwana asifiwe.
With the weaknesses you hide yourself. But nice things come, you say, praise God.
Basi mtakuwa mbali nayo.
So that is it. You shall be far from them.
Tukamwacha wazi.
We left him to stay open.
Tulipomwacha wazi, atashikaye ashike, afya ikaingia.
When we left him open, whoever went to carry him to carry him, the wellness came in.
Haleluya!
Hallelujah.
Afya ikaingia.
The health came in.
Mpaka leo wana afya.
Even today, it's so healthy.
Haleluya.
Hallelujah.